Yes, ebana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni Rodline na leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kufanya reseller ya hosting pamoja na domain pamoja na email accounts. Moja ya business ambazo zinafanya kazi vizuri sasa hivi ni kuuza hosting pamoja na domain pamoja na email accounts, okay? Zile tunaziita business email. Ukija kwenye hostings kubwa kwenye hizi website kama Namecheap, kama InMotion, nyingi sana, ukiangalia nyingi sana. Nimechukua mfano wa hizi hapa. Kuna kitu kinaitwa reseller hosting. Umeona reseller hosting. Reseller hosting. Hata tukija hapa kwenye hosting utaona reseller hosting. Ukichukua reseller hosting, kitu ambacho kinatokea ni kwamba unakuwa na uwezo wa kuuza hosting pamoja na domain kama hao wanavyofanya. Okay? So kuna kuwepo na plan tofauti tofauti. Umeona kuna dola 19 per month, 39, 58. Na kwa mfano ukinunua hii wanakupa C panels 25. So hizi C panel 25 ndio sawa sawa na users watatumia 25 tu. Wakifika 25 threshold inaja, hawezi kujisajili tena. Inayofuatia inakuwa 39, umeona watu 100, hii watu 150. Lakini hii ina vary au inabadilika kulingana na hosting ambayo unaitumia, okay? Reseller ambayo unamtumia. Ukija kwa mfano kwenye InMotion, umeona wenyewe wanavyofanya. Hii hapa dola 0.99 per month wanakupa GB 80 na 25 C panel. Hii wanakupa GB 160 50 C panel. Hii wanakupa 80 panel GB 200, GB 300 C panel 100. Ina maana wakikupa hii ukiwa unafanya reseller utakuwa na users na we watu 100. Hii ni nzuri kwa wale wanaofanya web development na wale wanaotaka kuuza emails kwa watu binafsi, lakini pia kwa makampuni. So I'm going to show you how everything works na hatua kwa hatua nini huwa kinatokea ukishanunua hosting plan au ukishaamua kuanza kuwa reseller. Kuna baadhi ya vitu inabidi uvipitie hatua kwa hatua ili uweze kukamilisha hii process. So I'm going to show you right now. Sasa ukija hapa kwa mfano labda tuseme umenunua kutoka kwa InMotion, okay? InMotion labda umeselect hii plan, umejisajili, umelipia kila kitu. Okay? I'm not going to pay kwa sababu it's a lot of money, you see. Lakini nipo na account ya client ambayo nimeshafanya hivi, kwa hiyo nitaitumia hiyo kukuonyesha what is happening behind, okay? Yeah. Sasa ukishalipia hapa, unalipia kawaida kama unavyolipia hosting. What next utapewa ni hii hapa ambayo inaitwa WHM. Kwa kwenye reseller inafanya kazi na system tatu. Kuna hosting yenyewe, kuna hii inaitwa WHM ambayo kirefu chake ni Web Host Management. Alafu kuna kingine kinaitwa WHMS. Okay? Yep, ambayo ni Web Hosting Management System. Okay? Yeah, hii hapa ambayo tunaiitaga billing system, okay? Sasa hizi system zote zinakuwa zinafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini ambayo inakuwa ni root au tuseme mama, tunasema hiyo, yani ambayo ni root system inakuwa ni WHM. WHM ambacho inakifanya hapa ndo unakuja utakuta wateja wako wote ambao wanatumia service yako ya reseller, lakini pia zile plani za hosting ndo unakuwa unazitengenezea hapa kwenye WHM. Okay? I'm going to show you like kwa mfano ukija kwenye kununua hosting to any hosting provider, tuseme kama our InMotion, kuna hizi plan ambazo unaziona dola 2.99 per month, 14.99 per month, easy easy kuziseti. Umeona hizi? Sasa hizi kuziseti kama umeshakuwa reseller unaziset kwa kutumia WHM hapa, ambapo kwenye WHM kuna vitu vingi hapa. Full course ya jinsi ya kutengeneza kurun business ya reseller nadhani itakuwa kwenye website yangu ya kozi ambayo ni rodline.co.tz. Okay, hii hapa. Yeah. Kwa wale ambao watahitaji kujifunza sasa, ina maana hii course nitaiweka kwenye hii website. Yeah, nitaiweka kwenye hii website ambayo ni ya course. Okay, so zipo course kibao hapa unaona. Kwa hiyo unaweza ukaja ukajiunga then uka become to the wait list, umeona? Or the wish list, unaweza ukaklik hapa come to the wish list ili nikipublish basi tuweze kuiona. Nadhani bado naikamilisha. Yeah. Yes. Kwa sasa ukishalipia, ukishanunua reseller, utapata hii dashboard ya WHM. WHM kwa mfano ni click hapa list accounts, unakuja kuona domain zote ambazo zinakuwa hapa. You see? Yeah. Kwa domain za watu wote ambao wamenunua service zako wote unakuwa unawaona hapa. Utawakuta hapa. Yeah, you see? Kwa mfano sasa hivi wapo wanne, zipo domain 1, 2, 3, 4. Hizi hapa ndo wanatumia hawa.
Okay? Yeah. Sasa ukiwa unakuja kutengeneza package sasa, kwa mfano zile package za kuuza hosting, umeona hapa add package, kuna sehemu ya add package hapa, add package, ambapo sasa hii package ndio unakuja kutengeneza kulingana na wewe unataka uuzeje. Kama hao walivyoweka bei zao, na wewe hizo bei zako unaziseti hapa. Labda hii package tuiite labda Mikumi. Kama ushaona hiyo, kwa mfano Mikumi. Disk space unaamua okay, hii package kwa watakaonunua labda itakuwa na GB 5. GB 5 sawa na 5012 ni GB 5. Monthly bandwidth tukiwaachia hii bandwidth tu watu waweze kumanage bandwidth. Sasa kuna maximum FTP accounts, file transfer protocol. Okay? Kwa unaweza kusema okay, hii hosting watakuwa na FTP accounts 3. Okay? Kuna maximum email accounts. Kuna wale ambao unakuta wamekutengenezea labda Namecheap, nadhani ndio wanaonyesha vizuri kwenye hosting zao, unakuta wamekwambia kwamba hapa utakuwa na email accounts 3, labda utakuwa na email accounts 2. Sasa hiyo huwaga inatokea wapi? Ndio naisetia huku ninavyokuonyesha. Umeona hapa? Hapa umeweka mailbox 30. Sasa na mimi nikitaka hii hosting ambayo naitengeneza kwenye email, mtu aweze kutengeneza email 30 tu, ndio nakuja naweka hapa email accounts 30. Lakini ukiweka unlimited unaweza kuweka hata 100, 200 au ukaacha 0 itakuwa ni unlimited. Okay? Au ukaweka namba kubwa tu haina shida. Okay? Kwa hiyo ni maximum, hapa ilikuwa maximum FTP account 3, hapa ndo maximum email account 30. Okay? Maximum mailing list tuseme na yenyewe tuipe 30, na maximum SQL database. Sasa SQL database ni kwamba kwenye hiyo hosting ambayo unataka mtu anunue inabidi awe na hosting ngapi? Yaani atakuwa na uwezo wa kutengeneza database ngapi? Hizi zote unasetia hapa. Labda you should have only 5. Okay? Subdomain, ile unavyoona subdomain tunaziseti huku pia. Kwa maana mimi nataka huyu awe na subdomain 15 tu. Okay, packed domain hivyo. Maximum domain accounts inakuwa default hivyo. Maximum passenger application for, okay? Yeah. Ukishakamilisha hivyo, maximum quota per email. Hapa ndio kwamba kila email iwe na storage ya size ngapi. Labda unaweza kusema 512 ambayo ni MB 500, okay? Yeah. Ukishamaliza hivyo una click add package. Una add package. Ukija tena una add package. Ukitengeneza package nyingine una add package. Ukitengeneza package nyingine una add package. Sasa ukishamaliza ku add package kwenye hii system, ndio unakuja kuilink na WHM. WHM hii ndo billing system ambayo mwanzo most of people wanaipata kwa kutumia kwenye ukiwa na nani, ukiwa unanunua hosting unaipata hapo hapo. Ukiwa unanunua reseller, kuna baadhi ya reseller wanakupa. Unaona, tukiangalia hawa waitoi billing system waka wanaitoa, most of them waka wanaitoa. Lakini pia hata kwenye Rodline ipo, kama labda hauna, unaweza ukatembelea Rodline ukaipata, okay? Labda pia kama unataka kujifunzia nini, unaweza ukaja Rodline, tunayo hiyo WHM billing system ambayo unaweza ukaja hapa ukaicheck, then ukaja kuitumia labda kwa ajili ya kufanya testing na kuona how things works. Na kama unakujifunza pia, hawa naona Namecheap au InMotion wanayo plan ya $1 kwa mwezi. You see? Per month wanayo $1 per month, ambayo pia hii inakuwa ni nzuri kwa mtu anayejifunza. So unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujifunzia ili uweze baadaye kurun actual business ya kuuza hosting, okay? Yeah. Lakini for now, ngoja nikuonyeshe what is happening behind. Kwa ukisha save hapa utapata hii WHM, ambayo WHM unaona hapa ukija kwenye servers una link WHM pamoja na WHMS, okay? WHMS una link na WHM ili zile data ambazo tumezijaza kule kama billing na nini ziweze kuja huku. Kwa mfano ukisha link sasa, ukija hapa sehemu ya system settings, okay? Ukija sehemu ya system settings, hapa utakuta sehemu ya products and services. Ina maana zile nani ulizotengeneza kule, zile services utazikuta hapa. Rodline imeshafunguka, hiyo hapo ya nani iko hapa. Okay, ngoja tuone ya billing system, of course ipo, I will show you. Kwa umeona ukija hapa zile plan ambazo tunakuwa tumezitengeneza kule hapa. Kwa mfano sasa hivi tukija tukaona plan ambazo zipo, ukija sehemu ya plan, Packages, ukija sehemu ya packages, na maana tutakuta packages zote ambazo zipo. Nadhani tukibonyeza hapa kwenye list accounts, okay, tutakuta zile packages ambazo zipo. Okay, packages ambazo zipo. Kwa sasa zile package ndio tunakuja kuzi, okay, package domain sawa. Okay, zile package sasa ndio tunakuja kuzivuta hapa. Okay, tunakuja kuzivuta hapa. Nadhani WHM ipo somewhere hapa, nimebonyeza kwenye script hapa. I will show you this, okay, don't worry. Okay, yeah. Kwa sasa zile package ndio hizi hapa. Umeona, tunakuja tunaziweka hapa. Kwa nikijaribu kuedit hii starter, ina maana hii starter ndio inakuwa kule, nimeweka kule. Sasa billing inachofanya ni kwamba baada ya kutengeneza starter kule, hapa nakuja kuipa size. Kule tumetengeneza GB moja, ndio nakuja kuandika 1 GB disk space, unlimited bandwidth, 5 database, 1 email account, unlimited subdomain, free SSL. Sasa zile taarifa unazojaza kule nakuja hapa. Unakuja pricing, unaipa pricing. Kwa mfano hii ni 40,000 kwa mwaka. Umeona? Sasa hii billing system ndio inakuja kufanya kazi hapo. Kwa mtu akija akaweka order, ina maana sasa hiyo order yako ndio itakuja, itaangalia huku amechukua nini. Kama ukinunua hosting ukaona kuna free domain, umeona hapa kuna kuwa na option ya sehemu ya kuset kwamba offer free domain for registrants transfer only. Yeah. Kwa pia hapa inawezekana. Yeah. Kwa hiyo kuna links, custom field, domains. Yeah, vyote unakuwa una set hapa. Sasa ukishamaliza kuset hapa, hizi taarifa zote ndio unakuja kuzi launch kwenye website. Okay? Kuzi launch kwenye website inamaanisha kuzifanya zionekane kwenye website. Yeah, billing system ambayo nilikuwa nawaambia ipo Rodline hii hapa, WHMS billing system shilingi 19,000 tu. You see? Kwa kutembelea rodline.shop utaipata. Okay? Yeah. Sasa ukishamaliza kuseti zile billing zako ukaziweka hapa, okay? Ukaziweka hapa. Sasa unachokifanya sasa pia ni kutengeneza website ambayo itaonyesha hizi taarifa za website yako. So in this case mimi nimetengeneza hii hapa. Okay? Ngoja nikuonyeshe ambayo inafanya kazi mpaka sasa hivi. Ukiweka order unaweza kununua hosting. You see? Yeah. Kwa unakuja hapa, unaona hii hapa. Yes, ambayo ni inakuwa ni hq.net.tz, ambayo sasa hii ndio inakuja kufanya kazi, inakuwa ndio inaonekana kwa wateja. Wateja ambao wanakuja kununua hosting kwako wanaona hiki kitu. Okay? Wanaona hii hapa. Wakiona hii, wakija kununua wananunua kawaida. Umeona? Yeah. Kwa sasa hii nimetengeneza mimi mwenyewe. Umeona? Tengeneza mimi mwenyewe na umeona kuna shared, reseller, business. Kwa mfano ukija register new domain, transfer domain, ukija sehemu ya hosting hapa umeona kuna shared, reseller and VPS. Labda ukibonyeza shared, hizi ukibonyeza shared ina maana hii inatokea huku direct kwenye huku. Lakini huku inakuja kuwa managed by billing system, alafu ndio inakuja kuonekana kwa user fresh. Si umenipata? Kwa mfano ukiangalia hii startup plan ya 40,000, nikija kwenye billing system ndio hii hapa nilikuwa naonyesha. Hii hapa. Kuja sehemu ya pricing hii hapa 40,000 ndio niliweka hapa. Lakini kingine ukiangalia hizi 1 GB space, ngoja nikuonyeshe. Hizi hapa 1 GB space, unlimited bandwidth, 5 database. Hizi taarifa ambazo nimezijaza hapa huku kwa user ambaye anakuja kununua ndo anaziona hapa. Sio umeniona, umenipata hapo? Kwa hizi plan tofauti tofauti ambazo nimeziweka, umeona hizi. Kwa mtu akija akabonyeza order now, system ina load, inaenda fresh. Okay? Inaenda vizuri. Inaenda vizuri mpaka anaenda ananunua, analipia. Sasa akishanunua akalipia huyu mteja, ina maana wewe utakuwa una manage au unamfanyia management yote kwa kutumia, umeona, atakuja hapa ata search domain. Of course domain inafanya kazi hapa, labda rodline.tz.co.tz, labda unatumia .co.tz, ukisearch domain itakuja. Okay? Na domain ikishakuja, unachokifanya sasa ni utaona huku kwenye billing system inakuonyesha kwamba oya, kuna mteja mpya na taarifa zake zote ambazo zitakuwa kule, taarifa za mteja zinakuja hapa. Okay? Yeah. Umeona hapa pending order, umeona itakuwa inaonyesha hapa hivi. Inakuwa inaonyesha hapa. Umeona taarifa zote zinakuwa zinaonekana hapa, users na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa na e-billing system.
Lakini pia kuna utilities tofauti tofauti ambazo unaweza ukaweka hapa, email marketers, a lot of things unaweza ukaset. Of course full course ya kuuza hosting na domain inakuja kwenye Rodline, so kama utahitaji, uko interested, nadhani unaweza ukacheki Rodline hapa, utaikuta hii course ambayo inaelezea A to Z. Lakini pia kama unataka kutengenezewa hii business ya kuuza hosting na domain na email, nadhani it's good time unaweza kuwasiliana na mimi, then nikakutengenezea hii system yote from scratch. Okay? Yes. Kwa mfano ukiona domain zinakuja hapa, ukabonyeza add to cart, labda inakaa, then unakuja unaunganisha na ile hosting yako. Then ukishamaliza kuuza, ukaweka hosting yako, ukaweka kila kitu, unakuja unaenda kwenye checkout, unafanya checkout. Lakini pia kwenye upande wa business email pia niliweka hapa, iko poa kwenye business email. Yeah. Kwa ukija hapa unaingia kwenye business email, yeah, umeona kuna hizi packages za business email. Kwa hiyo unaweza ukanunua business email direct kutokea hapa, ambapo kwenye business email tumefanya kuna free domain. Kwa hiyo kama ni kampuni unaweza kuwasetia hivi kwamba ukitaka kununua business email wananunua hapa bila shida yoyote, bila shida yoyote. Nadhani hapo umeona. Kwa hiyo nikishanunua domain, nikachukua domain nimeweka kwenye cart, umeona 99,000. Na hizi bei za domain unazipanga wewe mwenyewe. Sasa kusema domain mtu anazipangaje? Ukija huko kwenye billing, ukija kwenye billing, kwenye system billing, hizi domain, bei za domain zote unakuwa unazipangilia wewe kama wewe. Okay? Kwa hiyo ndo naamua kwamba domain mtu atainunua kwa shilingi ngapi. The price unaweka ndo hiyo itakuwa inaonekana kwa users huku. Umeona? Kwa mfano nikija hapa no hosting package na click hapa na add hosting. Okay? Yeah. Umeona, unakuja labda hapa niseme niweke hii ya business plan. Okay. Ukishachagua business plan ukaweka na ile, basi mtu ananunua. Akishanunua taarifa zake unaziona kwenye billing system. Kwa hiyo hii hapa WHM ambacho inakuwa inafanya ni kukusaidia kutengeneza system ambazo zitakuwa zinaonekana hapa kwenye WHM. Then baada ya kuweka WHM hapa, ndio unatoa hii system hapa kwenye WHM, unakuja kuzidisplay kwa user hapa. Kwa hiyo hii hapa taarifa nyingi za hapa zinatokea hapa. Okay? Lakini taarifa za hapa pia zinatokea hapa, ambayo hii ndio inakuwa administrator dashboard kwa ajili ya kutengeneza package, kutengeneza kama ni easy email, kutengeneza easy email, business email, sijui nini. Hizi zote unakuwa umeziandaa kutokea huku. Ukishaandaa kutokea huku kwenye WHM, ndio unakuja unazivuta, unaziweka hapa kwenye billing system, kwa sababu hii utaseti lakini hauwezi kuseti bei na nini. Kwa hiyo inachotusaidia WHM ni kwamba inakuja kutusaidia kuseti bei. Okay? Kuseti bei. Na hata kwenye domain, kwa mfano nikija sehemu ya domain inakuwa hivyo. Lakini pia na payment utachagua hapa payment gateway, umeona uta install payment gateway ambayo unataka wewe watu watumie, okay? Yeah, so ngoja ni verify password hapa. Okay? Yeah, kwa mfano nikilogin hapa, kwenye payment gateways zinakuwepo payment gateways tofauti tofauti. Kwa hiyo pia utaamua kwamba wateja wako unataka walipie vipi. Kama unataka kuweka huko Tanzania, unataka kuweka M-Pesa, Tigo Pesa, hizo kwa kutumia labda Azam, zote zinakuwepo. Kwa hiyo unaona kuna ipo PayPal, kuna Authorized Net, kuna H2 Checkout, kuna Skrill. Zipo nyingi sana, umeona, zipo nyingi sana, okay? Kwa mfano sisi tumetumia hii la pesa, tumeongeza la pesa ya kwetu. Kwa kama ambazo hazipo hapa, umeona hizi zote ni payment gateways ambazo hazipo, unaziweka manually kwenye payment module ya hii nani. Kwa hiyo inakuwa very very user friendly na convenient, okay? Yeah. Kwa hiyo mtu akishaweka hapa kila kitu chake anaweza kanunua kwenye cart hapa, aka click checkout, you see? Pia nimewekea live mode and dark mode, kwa mtu anaweza kaitembea nayo hivi. So this is how it is, na full course itakuwa ipo kwenye Rodline hapa, kwenye Rodlineacademy. So I will show you, lakini kwa wale ambao wanataka kujifunza vitu vingine kama kurani matangazo, kujifunza Canva na jinsi ya kupata online payment gateways, you see, you guys, you can check out this one. Is course ziko user friendly. So thank you for today. Nadhani we are going to contact each other as long as you need this service. Have a nice day. Just meet into another video.